Sema wazi, hakuna kuonewa tena wala kuhangaika katika maisha yetu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hiyo neema ya kula vizuri ishuke ndani yako.
Yuko mama amesimama katikati yetu. Roho wa Mungu ananionyesha hivi kama mume wake au yeye. My God, anadai mahali madeni, anadai sehemu, anadai sehemu. Ni kama vile Roho Mungu ananiambia ni kama vile alikuwa analisha hivi, kama alikuwa analisha hivi. Sijui ni kampuni hii, sijui ni shule hii. My God. Roho Mungu ananionyesha hiki kitu hivi sasa.
Bwana ananiambia hivyo, Bwana ananiambia hivyo, Bwana ananiambia hivyo, ananiambia dokumenti zake zimeguswa, mahali zilikofichwa zimefichuliwa, mahali zilikofichwa zimefichuliwa, mahali zilikofichwa zimefichuliwa. Na wewe vitu vyako vifichuliwe, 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 vifichuliwe. Hata kama aliyekuwa anamiliki hizo dokumenti alipotea, walipoweka, walikufa msipake, hiyo dokumenti tunatangaza popote walikoizika, wasipate amani mpaka ionekane, wasipate amani mpaka ionekane.
Kuna mtu mmoja Mungu ananiambia tena hapa. Kuna mtu mmoja Mungu ananiambia hapa. Ananiambia hivi, nyota yake imeshikwa, imechukuliwa, nyota yake imechukuliwa, imekamatwa, imewekwa wapi? Imewekwa kwenye chombo fulani kama kibuyu, imefichwa. Na huyu mtu Mungu ananiambia kuna watu walimwendea kwa mganga. Walipomwendea kwa mganga huko, wakachukua ile nyota wakaweka humo, wakasema tumeficha sura yake, tumeficha nyota yake, tumeficha uchumi wake, tumeficha kila kitu.
Leo natangaza kwa jina la Yesu, walioficha sura yako, walioficha thamani yako, walioficha nyota yako, ifichuke. Nasema nyota yako ifichuke. Natangaza nyota yako ifichuke. Ahadi yako iliyofichwa ifichuke. Mafisadi wanaokamata nyota yako waachia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila mhujumu wa maisha yako, mhujumu wa maisha yako anajaribu kuhujumu afya yako, anajaribu kuhujumu nyota yako, anajaribu kuhujumu uchumi wako. Leo ninatangaza kwa damu ya Yesu, huyo mhujumu uchumi aliyehujumu ndoa, akahujumu maisha, akahujumu uchumi, akahujumu baraka, akahujumu afya. Leo tunatangaza afya iliyozikwa ichipuke kwa jina la Yesu. Afya iliyozikwa ichipuke kwa jina la Yesu. Afya iliyozikwa ichipuke kwa jina la Yesu. Nyota iliyozikwa ichipuke kwa jina la Yesu. Ikiwa Lazaro alifufuka, tunaamrisha leo nyota ifufuke, maisha yafufuke, uchumi ufufuke, baraka zifufuke, amani ifufuke, kibali kifufuke kwa jina la Yesu.
Fufuka.
Mungu ananiagiza kukata minyororo. Yuko mtu anamiliki minyororo na hii minyororo anajaribu kuileteleza baba yake. Kuna mwingine baba shangazi yake ndiye anayemfuatilia, akilala na muota na muota, iko minyororo inamfuatilia. Ninatangaza kwa jina la Yesu, yule mchawi anayekufunga, ukitaka kufanikiwa na kufunga, ukitaka kuinuliwa na kufunga, akuachie kwa jina la Yesu.
Achia kwa jina la Yesu. Weka mkono mmoja kwenye tumbo lako. Bwana Yesu, ninakuomba mbariki mtu huyu, achilia baraka ndani yake. Ishara ya kuweka mkono wake kwenye tumbo, naomba mpe baraka za mambo matatu. Namba moja, mpatie baraka kwa watoto wake. Mbili, mpatie baraka ya kula vizuri. Tatu, mpatie baraka ya maisha mazuri. Wakati anapata pesa, Na chakula atakachokila kikaimarishe afya yake, na kila mahali atakapopita watu waseme huyo ni tajiri, watu wauone utajiri ndani yake.
Yes. Amen. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Na kila mchawi atakaye kuona hatakuwa na uchawi wa kukuroga, hakutakuwa na uchawi wala mchawi wa kuroga maisha yako.
Oh yes. Asante Yesu. Yes. Asante.
Nimekupaka mafuta hayo kwa neno la Jehova Shama.
Asante. Asante.
Uchawi hautasimama juu yako, uganga hautasimama kwako, laana hazitakuja juu yako. Nimekubariki mimi, atakaye kubariki abarikiwe, na atakaye kulaani alaanike, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe na uzao wako mtoke kwenye mnyororo, kwenye mnyororo wa maskini, kwenye mnyororo wa giza, kwenye mnyororo wa mapepo, kwenye mnyororo wa kuzimu, kwenye mnyororo wa maagano, minyororo ya kichawi, minyororo wa magonjwa, tunaukata.
Naonesha kuchipua kwa maisha yako.
Mungu ananiambia kama vile fimbo ya Haruni ilivyochipuka katikati ya fimbo za makuhani, ndivyo utakavyochipuka wewe.
My God. Asante Bwana.
Huduma yako itachipuka, karama yako itachipuka, kipawa chako kitachipua katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana. Oh yes.
Fimbo ya Haruni ilichipua, ilichipuka, nami nakubariki, utachipua kama fimbo ya Haruni.
My God. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Asante Bwana.
Kwa kuwa sadaka yako imekubaliwa, weka sadaka yako madhabahuni hapo mbele ya huyo. Weka sadaka yako, alafu naomba yale mafuta yako. Jesus. My Lord. Kishaweka hizo sadaka, my God. Bwana Yesu, hizi sadaka walizoziweka naomba uzipokee. Pokea sadaka za watu wako. Pokea sadaka za watu. Na ninaomba kama kule nyuma kuna mtu ana sadaka yake shilingi 10,000 na unahitaji kujiunganisha na upako wa neema ya mafanikio, kimbia mbele. Kimbia mbele. Narudia tena. Kimbia mbele. Kimbia mbele. Njoo uweke sadaka yako hapa. Weka sadaka yako hapa. Wote umeshaweka, eh? Wote umeshaweka. Safi sana. Jiunganishe nayo sadaka. Naomba umpe karatasi. Naomba umpe karatasi. Njoo hapo uweke. Unakuja moja kwa moja unaweka sadaka. Unasimama hapo hapo. Lakini pia hatulingani kipato. Huko mtu unatamani sana kutoa sadaka na unatamani nabii akutie hayo mafuta. Shika hiyo sadaka yako shilingi 10,000, andika jina lako. Njoo hapa na hiyo sadaka, alafu weka. Unaandika jina lako, unaleta hiyo nani. Unaweka sadaka, unaenda kuandika jina lako. Sasa nataka niachilie mafuta haya. Mimi huwa mafuta ninayakubali kuliko maombi.
Amen.
Nikikutia haya mafuta, nenda kakae kwenye kiti, mradi hapo yenyewe. Nasema tena, yenyewe yanaelewa, yanafahamu, yanajua.
Amen.
Baba, asante kwa kuwa mtumishi wako umenipa haya mafuta, na sasa ninaachilia haya mafuta juu ya watu wako. Naomba wakaone maisha mazuri ambayo hawajawahi kuyaona katika maisha yao. Ukawape majibu, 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 majibu. Nasema tena, ukawape majibu yote. Kile walichokuomba, walichopigia magoti, Kile kilichowafanya wasimame mbele za madhabahu hii, kama Suleiman alivyosema, yeyote atakayekuja akiwa na shida akaja akiikabili madhabahu hii kwa jina lako Baba umsikie. Sasa ninayatamkia mafuta kuwa mafuta ya manukato, mafuta matakatifu, mafuta ya heshima, mafuta ya kibali, mafuta yavunjayo nira, yatoayo mizigo juu ya watu, yale mafuta ya kuponya wagonjwa katika jina la Yesu Kristo. Na sasa ninaanza kuatia mafuta. Nimeona malaika wa Bwana akiwa ameshuka. Kisha kutia mafuta, chukua upako huu, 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 chukua upako huu.
Ukishatiwa kwenye kiti chako, ukishatiwa mafuta rudi kwenye kiti chako na kaa, tangulia kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya.
My Lord, my God. Chukua upako huu, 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 chukua upako huu. Haya mafuta niliyokupaka mwanangu, utasimulia, utasimulia mambo makubwa sana. Mungu ananiambia, nasema utasimulia, nasema utasimulia haya mambo makubwa Mungu anayokwenda kukutendea. Jesus. Nasema utasimulia, nasema utasimulia, nasema utasimulia, nasema utasimulia, nasema utasimulia, nasema utasimulia, nasema utasimulia. Mungu amekutia mafuta, Mungu amekutia mafuta, Bwana amekutia mafuta, Bwana amekutia mafuta, Bwana amekutia mafuta, Bwana amekutia mafuta. Naomba wale ambao wana sadaka kuanzia sadaka shilingi 5,000 wapite mbele. Una sadaka shilingi 5,000, una sadaka shilingi 2,000, kimbia mbele haraka. Nataka nikumiminie na wewe mafuta ambayo yatakupa uhai. Wahi hapa na sadaka yako. Weka sadaka yako. Weka sadaka yako. Weka sadaka yako. Pokea mafuta ya utajiri. Pokea mafuta ya utajiri. Pokea mafuta ya utajiri. Hakuna mtu aliyepakwa mafuta na nabii akawa mtu wa kawaida. Hayupo, hayupo, nasema. Nasema hayupo, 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 hayupo. Nasema hayupo. Weka sadaka yako. Weka sadaka yako, weka sadaka yako. Weka sadaka yako, weka sadaka yako. Jesus Lord. Weka sadaka yako. Weka sadaka yako. Weka sadaka yako. Jesus. Jesus. Weka sadaka yako. Nani anasema mimi kwa kweli ni maskini, sijaja na sadaka, na anataka kutiwa mafuta na ana hamu ya mafuta? Okay. Naomba usimame.
Simama,
Naomba usimame.
kanisa lote simama.
Naomba usimame. Naomba usimame. Binti yangu, Mungu akusaidie, ukiweza ujitulize. Naona huduma ndani yako ya kitumishi. Sawa.
Na wewe mama, nimekubariki mwanangu. Nenda.
Kama umekamata sadaka yako yoyote ambayo Mungu amekubariki, njoo uweke madhabahuni hapa. Jiunganishe na neema ya Mungu iliyoko madhabahuni. Kimbia wahi, wahi neema ya Mungu. Na sadaka Mungu amekupa una 2000, 3000, 1000. Kimbia hiyo sadaka yako, weka madhabahuni.
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe,
Nawe, nawe, nataka kusema na wewe Bwana.
nataka kusema nawe, nawe,
Inua mikono yako juu.
nataka kusema nawe, nawe. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu.
Mwabudu Bwana.
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Yesu, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana, sema na maisha yetu. Baba, tunakuomba, sema na huduma zetu, useme nasi, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana, sema na maisha yetu. Baba, tunakuomba, nataka kusema nawe, na wewe Bwana, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
Amen. Haleluya. Sasa nataka nifanye jambo la kinabii, kwa sababu Mungu amenipa kibali kikubwa sana, na hiki kibali alichonipa Bwana ni kwa ajili yenu, lakini kwa sababu mimi nilizaa mtoto ambaye ni nabii, nataka niachilie mafuta juu yake ya ukuhani, ambayo yale mafuta nataka niachilie mbele yenu. Daudi kuna mafuta alipakwa na wazee katika mji wa Hebroni, na haya mafuta yatafanya nabii wa Mungu na itakubali kuongozwa na yeye. Kama ilikuwa bishi, na mpaka mafuta ambayo inakwenda kuongozwa na yeye. Mama, piga magoti na wewe, kwa sababu nataka Yesu akupe hiyo neema. My Lord, my God. Sikilizeni wanangu, mafuta ninayoachilia juu ya nabii
Oh yes.
ni ya kuthibitisha kwamba Kilimanjaro
Oh yes.
na viunga vyake Bwana amekubali kuitia mikononi mwako.
Wewe utaitwa nabii na kuhani na mtume
katika mji wa Kilimanjaro.
Ninafungua anga lote kwa ajili yako.
Mzaliwa au mzao wa Kilimanjaro
na wageni, yeyote atakayekuja katika mji huu, mkoa huu wa Moshi ambao umepakana na Arusha na miji mingine yote Manyara, ninawaleta kwako kwa jina la Yesu. Mafuta haya ninayokupaka yakakupe neema ya kuwatawala mataifa na makabila kwa jina la Yesu Kristo. Pokea mafuta, pokea mafuta, pokea, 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 pokea. Ninasikia kitu kama baragumu hivi, parapanda ikipiga, sauti inatoka humo ndani ya huo mungurumo, dunia yote inaunguruma kama sumu. Bwana ananiambia huyu ndiye aliyeitwa, amekubaliwa kwa Injili, amekubaliwa kwa kazi, amekubaliwa kwa kufufua, amekubaliwa kwa uponyaji, amekubaliwa kwa neema, amekubaliwa kwa utajiri. Hiyo baraka ya Bwana imeachiliwa juu yako nabii, na juu ya mkeo na juu ya kanisa.
Neema ya Bwana itakayobaki juu yenu, mwanangu, ni kubwa.
Nasema ni kubwa, natabiri ni kubwa, natabiri ni kubwa, natabiri ni kubwa.
Inua mikono, sema asante Bwana, kwa kuwa mtumishi wako, yeye na mke wake, yeye baba na mama, umewakubali, na kwa mafuta waliopaka, sisi wote Kilimanjaro tuko chini yao kuwasikiliza na kuwakubali na kuwaamini katika yale yote watakayosema.
Asante Bwana kwa kuwa mtumishi wako, yeye na mke wake, yeye baba na mama, umewakubali, mafuta waliopakwa, sisi wote Kilimanjaro
Baba, tupe neema kama ulivyowapa baba zetu, katika jina la Yesu. Upako niliouachilia, nimeachilia wote kabisa, na haya mafuta yamepata kibali. Jesus Lord, yamepata kibali, yamepata kibali. Naomba wachungaji waje hapa mbele, na yule ambaye nilipokea maombi yake kumtia mafuta, naomba aje hapa. Pigeni magoti. Yule niliyeambiwa nimtie mafuta, naomba yale mafuta. Naomba na yule dada yule aliyevaa nguo ya Kimasai, yule nimeona kuna utumishi ndani yake. Sketi. Na wewe, na wewe, na wewe. Naomba yule mama, nataka niachie upako ambao nauona katika huduma. Mwanangu ADEN, sadaka yako imefika kwa Bwana. Amen. Imefika mwanangu. Mungu akushike. Amen. Sasa Jesus. Siku moja niliachilia sadaka kwa baba. Ile sadaka ilikuwa kubwa kidogo. Nilitoka hapo, Mungu akaniambia sitakushika hata kidogo. Sitakushika hata kidogo. Naomba yule mama wa Grace na kutia mafuta ili ustawi. Mungu ameniambia kuhusu wewe. Kuhusu wewe.
Naona ukitembea na makaratasi, lakini Mungu ananiambia nikutie mafuta, mambo yako yafunguke na uzao wako utatumikia Mungu sawa sawa. Mnaniruhusu niangalie watu wenye huduma ndani yao? Ndio yule baadaye. Roho Mungu ananiambia amekutoa mbali kwa sababu ulikuwa unaunganishwa na vitu vipumbavu. Kwanza ungepata shida, ungekuwa unapata laana ya kutembea na watu wabaya na ungejifunza tabia ambazo sio nzuri. Lakini jambo la pili, ungejikuta umeingia kwenye chama cha walevi na ungejikuta umeingia kwenye mambo ambayo kama sio uvuvi ungejifunza tu vitu vingi, yaani vitu ambavyo havijawahi fanikisha watu. Ila Mungu amekuita sasa. Mungu amekuita. Mungu amekuita. Jesus. Mungu amekuita. Wito wa kutumwa wewe bado haujafika, ila una wito wa kufanya kazi pamoja na mtumishi bado. Umeelewa? Hata huyu hapa bado umeitwa kwa ajili ya ADEN. Unawishi utume wenu wewe. Yule pale Mungu ananiambia nyenyekea, kwa sababu iko hivi, siku zinakuja na wakati ambao Mungu atakuambia piga hatua. Kwa hiyo unyenyekevu wako kwa Baba ndio utakao kukuza. Acha niwatie mafuta ili Bwana akawatumie. Uko tayari? Mkatumiwe na Bwana. Pokeeni mafuta ya kutumiwa na Mungu. Pokeeni mafuta mkatumiwe na Mungu. Pokeeni mafuta mkatumiwe na Bwana. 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 Thank you. Wewe unisikilize. Mungu amekuita utumike, ila utumishi wako msikilize mtumishi anachokwambia. Akikupa agizo fanya, tena ufurahi. Utakachokipata kwenye utumishi ni baraka, ni baraka ambazo ndizo baraka zitakusaidia kuona mafanikio, sababu Mungu ananionyesha ndani yako unayoyawazaga kila siku. Moja, unawaza na unaomba, mawazo yako mengi ndio mawazo yako, unaomba sana na unawaza sana, angalau Mungu akufanye kuwa mtu mkubwa, usaidie nyumba yako. Mungu ananiambia nyenyekea, mapambazuko yanakuja. Yule binti, mama yuko wapi?
Anafanyaje? Sikiliza. Nataka nikwambie hivi, kumtumikia kwako Mungu kutainua utumishi wa wazazi wako na Mungu atakulipa kupata baraka katika maisha yako ya kuishi. Tumika. Nikisema tumika, fanya kazi kanisani, kama ni maisha usifanye kazi ya usherifu. Neema ya Bwana imekusudiwa kwenye nyumba ya baba yako. Sawa? Yaani neema ya Mungu imekusudiwa. Huyu binti anaweza kuwepo hapa kanisani hata kama ninyi mko mbali, kuhesabiwa haki ya kudumu na kuishi kwa sababu yake. Ndio kitu Mungu anachoniambia. Mungu akubariki. Nipe mama. Mwanangu, bado Roho Mungu ananiambia kwamba anafungua mipaka ya mafanikio yako. Anafungua mipaka ya mafanikio yako. Pokea upako wa kufunguliwa kwa mipaka yako. Sikilizeni. Huyu naonyeshwa akiwa anapata shida usiku au mchana, kama vile ni mtu ambaye anateswa hivi na mizimu. Sogea. Hii mizimu inakutesa kabisa. Niangalie, nafuta uchawi juu yako. Inua tena. Mwachie, simama mwenyewe. Ninatoesha hii laana ndani yako. Umefutiwa dhambi kuanzia leo, akili yako ikurudie na ufahamu wako tangu sasa. Amen. Naomba chupa moja ya mafuta. Asante sana. Amekuja na nani? Eh? Kaja na nani? Eh?
Nimepanga nyumbani kwao, mama yake yuko hapo jirani.
Umekuja naye wewe?
Sikuja naye.
Huyu namuelewa, huyu namuelewa
Namjua mama yake.
Huyu mjui.
Mipanga kwao. Hapana, ndio amekuja juzi kutoka Tanga.
Walikwambia anasumbuliwa na nini?
Naambia na changamoto hizo za kwenye ndoa. Yeye na mume wake.
Kwenye ndoa, mimi mbona naona shida kwenye, yaani ni roho inayovuruga akili yako.
Alihadisia mume wake amemwacha akaoa mwanamke mwingine.
Ndio ukachanganyikiwa.
Na ndio hivyo.
Binti yangu, Yesu anakupenda.
Nimekata huu mnyororo. Mpe mafuta yake. Umekwisha. Yule dada mwenye dera aje hapa. Pigia. Naitwa nani?
Sara.
Sawa. Sara, kuna roho ambayo ina mambo matatu yanakusumbua. Kwanza, una roho ya kuamua mambo mwenyewe, hutaki ushauri. Umesikia? Jambo la pili, kuna wakati ukiwa umekaa au unatembea, mara nyingi unapata marafiki ambao unaweza ukakaa nao, mwisho wakakugeuka au ukawageuka. Na haitoshi, ukajikuta mwisho wa urafiki wenu sio mzuri. Hata upande wa wewe wa ndoa au wa mahusiano kuna changamoto. Mume wako yuko wapi? Umeolewa? Umeachwa na wanaume wangapi? Mmoja. Kwa nini mliachana? Hapa sasa hivi uko wapi? Kwa wazazi?
Kwetu ni Mwanza, lakini mimi nimekuja nimekulia maisha huku.
Wewe Msukuma. Sasa aliyekwambia uje huku nani?
Dada yangu. Nilikuja kwa dada yangu.
Kuna wakati unatamani Mungu akusaidie, lakini kuna wakati unasamburuka. Yaani huyu mama, huyu binti, kuna wakati anatamani kuwa na Mungu, lakini kuna wakati tu mambo yanamuwea, sijui nini, anaamua tu kujibarangua na una bahati. Yaani ulikuwa umekusudiwa na shetani ufanye mpaka kazi zote, yaani ungefanya kazi baa, ungefanya kazi mgahawani, na bado ilikuwa imebaki miaka tu mitatu ya kuishi au minne ya kuishi. Hii minne ungeishi vizuri, miaka mingine ambayo sasa ingeanza kufuata baada ya hiyo miaka minne, kuna roho imekujia. Ulishawahi kuvaa cheni hapa? Ungeivaa sasa. Ungeivaa sasa, hapo ndio ulikuwa umesambuka. Umewahi kuishi wapi na wapi? Mwanza na wapi?
Na hapa.
Sawa. Sogea. Bwana Yesu, naomba umsaidie sana. Achilia nguvu ndani yake, majini ya milima ya Mwanza, majini yaliyokutana ya Mwanza na Kilimanjaro yamwache sahihi. Roho zote mbaya za kipepo zikuachie kwa jina la Yesu. Nguvu ya uchawi, nguvu ya giza, nguvu ya uganga, toka, mwachie mwanamke. Umefunguliwa na yule ndege aliyekuwa Nyuma yako hatakufuata tena, amekufa. Amen.
Nikuombe kitu kimoja, wakati nimekuomba kibali kwenda kuongea na kanisa nje.
Naam.
Kijana huyu nimemuona akisafisha gari yako mpaka anapanda juu akiosha. Ametumia muda huu masaa mazima kuisafisha gari yako kwa moyo wake wote.
Huyu kijana
Naomba kuomba hekima yako.
Jesus. Yes. Unaitwa nani?
Naitwa Benson.
Benson. Hivi Benson, naachilia neema ambayo Mungu amekuonesha ndani yako. Pokea kabisa mwanangu.
Yesu. Asante Yesu.
Nimeona nyota na huyu kijana kabla hii nyota hajaiona, Mungu alimfunulia kwamba kipo kitu kikubwa sana ndani yako. Pokea muujiza katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Amen. Nakutamkia kila eneo utakubaliwa.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Utakuwa mtu mkuu sana.
Asante ya Mungu.
Mikono yako kama nilivyoishika
Asante Yesu.
itashika ugonjwa na wafu kufufuka,
Yeah.
na utaweka mikono juu ya watu. Miaka inakuja ambayo utaifanya hii kazi, na Mungu amekusudia kukulinda, kwa kuwa huduma, kuna huduma naiona ilibebwa baadaye ikaachwa, ni huduma ya kinabii,
Yesu. Asante. Yesu.
naiona inakufuata wewe. Kwa hiyo kuanzia sasa umeandikiwa neema ya kumtumikia Bwana.
Yesu,
Amen.
Imekuwa kwako.
Amen. Napokea.
Amen. Imekuwa kwako. Asante Mungu. Mungu akubariki sana.
asante.
Amen.
Asante. Asante.
Naomba tusimame. Jesus.
Asante Yesu. Yesu uko sehemu.
Mnaona watu wote tulioko ndani, hebu tuinue mikono. Hebu tuinue mikono. Nani amemuona Bwana leo?
Yesu asante.
Na kwa kuwa umemuona Bwana leo, naomba unisikilize. Siku ya Jumapili
Yesu.
kila mtu naomba aje na nataka nikupe barua ambacho usikidharau, nicho hicho. Roho wa Mungu ananiambia hivi, Jumapili, yani kuanzia kesho, tafuta shilingi 3,000 iweke sehemu. Amen. Haijalishi, iweke sehemu, iweke, ila Jumapili ilete. Kuanzia hapo utakuwa umefunguliwa, utakuwa umefungulia mlango ambao Mungu ataanza kuagiza watu kukuletea mambo.
Asante Yesu.
Narudia tena, yaani Baraka inayotaka nikuachie ya kuanzia kesho Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ni agizo la shilingi 3,000. Na hiyo utakapoileta tu siku ya Jumapili, na hiyo ndio iwe sadaka yako maalum. Ni bora uache kwenda madhabahu yoyote, njoo madhabahuni palipokuagiza.
Amen.
Na hiyo sadaka, kwa kuwa nimekuagiza nabii, uitafute uitoe. Nini kitakachofuata? Mungu ataanza kuagiza malaika kuingia nyumbani kwako.
Amen.
Ataanza Mungu kuagiza mema kuja nyumbani kwako, kwa kuwa utakuwa umetii agizo la kinabii. Ukasome kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1. Pale ndiko paliko na maagizo ya Mungu kupitia nabii. Shilingi 3,000, hata ungekuwa ni tajiri vipi, leta 3,000. Na iwe ibada yako siku hiyo ya Jumapili. Lakini tutasikiliza maelekezo kwa Baba baada ya ibada ya leo, kesho tutaenda. Naomba inue mikono yako. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
sadaka niliyoagizwa,
sadaka niliyoagizwa,
Baba amesema
Baba amesema
itafungua milango
itafungua milango
ya Mungu kuagiza majeshi yake,
ya Mungu kuagiza majeshi yake,
kuagiza malaika wake,
kuagiza malaika wake,
kuagiza baraka zake,
kuagiza baraka zake,
kama nilivyoamriwa
kama nilivyoamriwa
siku ya Jumapili kuleta sadaka 3,000,
siku ya Jumapili kuleta sadaka 3,000,
ndivyo Mungu atakavyoziamuru mbingu
ndivyo Mungu atakavyoviamuru mbingu
kuleta mema nyumbani kwako.
kuleta mema nyumbani mwako.
Sasa hili ni agano.
Sasa hili ni agano.
Jumapili nitasali hapa
Jumapili nitasali hapa
na ibada itaanza saa 4.
na ibada itaanza saa 4.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Saa 4 siku ya Jumapili
Saa 4 siku ya Jumapili
niwe nimefika hapa kanisani
niwe nimefika hapa kanisani
katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ninakuomba e Bwana,
Ninakuomba e Bwana,
uachilie mafuta yako
uachilie mafuta yako yawe juu yangu
yawe juu yangu kwa ajili ya ibada ya Jumapili
kwa ajili ya ibada ya Jumapili Katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Neema yako na baraka zako zije juu yangu kwa ajili ya Jumapili.
Neema yako na baraka zako zije juu yangu Kwa ajili ya Jumapili.
Ee Bwana nisaidie.
E Bwana nisaidie.
Agizo hili nililoagizwa
Agizo hili nililoagizwa nilione kama vile Musa alivyoagizwa na Bwana
nilione kama Musa alivyoagizwa na Bwana kuweka mkono wake juu ya kifua chake.
kuweka mkono wake juu ya kifua chake.
Alipofanya ukoma ukaenea mkononi.
Alipofanya ukoma ukaenea mkononi.
Baadaye akamwambia, weka tena mkono wako juu ya kifua chako.
Baadaye akamwambia, weka tena mkono wako juu ya kifua chako.
Alipoweka akaponywa.
Alipoweka akaponywa.
Nami ninakuomba Bwana, kwa agizo hili ulionipa
Nami ninakuomba kwa agizo hili ulionipa nitalifanya Jumapili katika jina la Yesu.
nitalifanya Jumapili katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Yaani mwanangu, Jumapili pambana uwezavyo, na utakuwa na watu wengi hapa.
Amen.
Wa kwanza ni wewe.
Amen.
Hata wachungaji ambao watakuwa sijui wapi, utahakikisha umetuma sadaka yako 3,000. Kisha ikulu utaona Mungu atakachokifanya.
Oh yes.
Nataka Mungu asimame kwenye nafasi yake.
Amen.
Atakuwa anaagiza jeshi linakuja nyumbani kwako.
Amen.
Anaagiza baraka zinakuja nyumbani kwako.
Amen.
Tunataka tusimamishe msafara wa mapepo Wachawi walikuwa wakiagiza mapepo yanatuijia. Bwana ataagiza sasa mema kwenye ajili. Jinsi gani tutaanza? Jumatatu, Jumapili ni kuja na sadaka shilingi 3,000.
Amen.
Umesikia mwanangu? Huyu. Umeelewa? Utaona muujiza. Asanteni sana. Ukiwa umesimama hivi kwa heshima ya Mungu, naomba nimkabidhi nafasi mwanangu ADEN niseme na wewe kwa machache. Baada ya hapo nitakwambia la mwisho. Mungu akubariki mwanangu.
Naomba sasa uketi, lakini naomba ushangilie. Nichukue nafasi hii kwa Mungu Baba yangu, Baba Mungu, asante sana. Sisi wanao tumepokea na sisi wanao tuko tayari. Sisi tumeshageuka simba, tumeshageuka askari na ni jeshi, tuko tayari.
Amen.
Na naamini saa inakuja Kilimanjaro itakuwa mikononi. Haleluya. Kilimanjaro sasa itaonekana live. Na zaidi ya Kilimanjaro, maana Baba amesema mataifa na mataifa.
Amen.
Mimi nimelishika lile neno.
Amen.
Kwa hiyo ninajua tunaenda.
Amen.
Haleluya. Nakushukuru sana wewe ambaye ulichukua nafasi yako ya kufika na kuacha vyote kwa ajili ya siku kama ya leo, na ninajua Mungu hataacha kukubariki. Lakini iko hivi, kwenye ibada nitangulize tu kusema ratiba zetu za ibada. Sisi tupo kanisani kila siku, kila siku saa 10 tutakuwepo hapa, na kasoro Jumamosi tu tutawakuta waimbaji, lakini Jumapili tunaanza kuanzia saa 3. Na wewe ambaye unatoka mbali tunakukaribisha, waweza kushirikiana na sisi pia kwa njia ya radio na kwa njia ya mtandao wa Facebook na YouTube kwa jina la ADEN G Ministries, lakini kwa njia ya radio utatupata kwenye Radio Boma saa 1 kila Jumamosi. Tunapatikana, tunasikilizika popote duniani kwa njia ya mtandao. Utatusikia ukienda tu radiotadio.boma hai FM, basi utatupata popote duniani na nchi yoyote na kokote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ni jema, lakini ninatamani kufanya kitu kimoja. Biblia inasema ni vizuri sana ukawa na kitu miguuni. Ni sawa? Bwana asifiwe sana. Nataka nimruhusu baba kweli apumzike, amehubiri masaa mengi sana, lakini maneno mengi katika neno waweza kuwa nalo, usiruhusu ile neno likaenda. Hata kama una 1000, hata kama una 2000, Tumwambie baba kunywa maji. Tuko pamoja? Tumwambie baba kunywa maji kwa upole. Wangapi wako tayari? Vizuri. Nilikwambia hivi, usipojimaliza kwa Mungu utajimaliza kwa shetani. Na usipojimaliza kwa shetani utayamaliza maisha yako. Haleluya. Azimia kufanya hivyo, na Mungu aliye hai atatenda makubwa sana. Haleluya. Lakini mama nadhani atakuwa na neno la kumwambia baba, kisha tutafanya hivyo kwa pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kumshukuru Mungu na nimshukuru Baba nabii Eliya. Baba, asante, tunashukuru kama kanisa, tunaomba ukatusaidie kumsalimia mama, kwa mama ni jeshi kubwa.
Amen. Baba, inawezekana tu tujafanya vizuri sana, lakini sisi ni watoto wako. Siku nyingine utakuta tufanye vizuri sana. Tunaomba tupokee vile tulivyo, na neno lako la baraka tumeshika na litaishi ndani yetu. Nikuombe sasa, ninaporuhusu aseme neno la tamko la baraka kwako. Kuna mtu ameniambia analo neno, yuko wapi? Maiki iko kwa dakika moja tu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Mimi na neno dogo tu la kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Maana haikuwa rahisi kwa mimi kufika hapa, lakini kwa neema ya Mungu nimefika. Ninashukuru sana kwa hichi ambacho nimekipokea siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilipofika hapa sikuwa vizuri kiafya, maana nilitembea usiku nikafika usiku jana usiku wa leo. Kwa asubuhi nilikuwa kwenye ibada hapa, nikawa mdhaifu sana, tumbo linaniuma, nikawa hata sijisikii kukaa kwenye ibada, ni nguvu sina, nikaenda nikaa nimelala hapo nje. Bahati nzuri mtumishi akapita hapo, akanishika mkono, akaniombea. Nilipofika kwenye ibada hapa, kila kitu kimeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nina kila sababu za kumshukuru Mungu, lakini vile vile najisikia ndani kushukuru kwa ajili ya nabii na kwa ajili ya familia nzima kwa ujumla. Unajua, nimejikuta nimefika madhabahuni hapa, nimeshindwa kuomba, nikaa nalia kwa vile familia yetu ilivyokuwa. Leo unapoongelea Doli au Bless, mimi nimezoea kumuita hivyo, lakini anaitwa Bless na Jairos. Kiukweli tulipokuwa tunaishi nao kwenye ile familia, na leo unavyosema hapa, nimejisikia ndani mwangu kuugua sana.
Nimejisikia kumshukuru Mungu kwa namna ambayo siwezi kumshukuru ikafika mikononi pako. Nimejikuta nikisema Mungu asante kwa kutuheshimisha kama familia. Kwa hiyo mimi kama baba au mtoto wa kiume ambaye nimeungana na familia yangu na mama yangu na Jairos na dada yangu yupo Grace na kaka yangu Dennis, wote kwa pamoja nisimame kusema asante baba. Mungu akubariki sana. Mungu akuheshimishe zaidi ya hapo ulipo kwa huu wema ambao umeutenda. Sijui ni kwa namna gani tunaweza tukasema asante kama familia, lakini mimi nikiwa hapa kuwakilisha familia ninasema asante. Mungu akubariki sana baba. Hata huko unapoenda ukimkuta Bless ukamwambia tunampenda sana, aendelee kufanya kazi ya Mungu na sisi tuko pamoja naye, wala asiogope. Kama familia tunapendana na tunaendelea kuwa pamoja. Mungu akubariki sana baba. Ni hayo machache tu.
Amen. Na baba, leo kuna neno la kinabii la ajabu sana ambalo umelizungumza. Baba yao na hao vijana alikuwa analisha taasisi ya mifugo kwa miaka mingi sana, na baadaye akawa ameachishwa kulisha, wakasema tutakulipa fedha yako, maana aliacha akiwa anadai kiasi kikubwa sana, milioni nyingi kule kwenye taasisi. Lakini nafikiri sasa ni kama miaka 10 imepita, hizo fedha hawajawahi kumpa, na wanasema vile vile ulivyosema hawaoni dokumenti zake. Lakini leo ukasema ninamuona mama ambaye mume wake alikuwa analisha taasisi alafu fedha hawajampa, na kwamba malaika na zile dokumenti zilikuwa zimepotea zionekani, ila sasa umeziamuru kwamba zikaonekana. Na mama, naomba uthibitishe unabii huu.
Ni kweli baba unachosema, Mungu amedai hizo hela.
Ilikuwaje?
Labda nimsaidie mama kwa sababu baba yangu alikuwa ana kama kampuni analisha chuo, amechukua uzabuni wa